Kwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatujui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Uvira oye! Fatshi Béton oye! Fatshi Béton oye! ALEXIS GISARO oye! Watoto wa Uvira, furaha ipo? Furaha ipo? Kama furaha ipo, mpepee maire de la ville pamoja na wageni wetu wote. Asante sana. Basi tuwe kimya kidogo tupate kuelewana, tuwe na amani na salama ipo. Tunasema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Miundombinu pamoja na mama mke wako President, nimero ngapi? Nimero kila mmoja aweke hivi 20 20, hata ulale ulote 20, ukiamuka 20, ukiamuka 20, na chini yake unapata 2 2 2 2 2 2. Oye! Watoto wa Uvira msikie sasa. Maire de la ville wenu alipewa medali ya ambassadeur de la paix sababu ya kuweza kuweka kabila zote, lugha zote pamoja katika masomo pamoja, sio wote pamoja, si sote ni mtu huyu, mtu huyu. Mie ng'ombe ziliniowea zilitoka Kagogo kwa Samuel Mirambi na baba yake ya Alexi. Munakumbuka wakati wa Zaire tulimchagua kama commissaire du peuple. Simameni tupige makofi sote. Tulimchagua commissaire du peuple, haiko hivyo? Na ile manda tunataka tuirudishie mtoto wake arisi ile namba tena. Muko d'accord na mie? Namba ya kwanza numero 20, kisha chini yake unasaini, unamaliza. Na amekuya na mama yetu, Mama Clarisse Kanku, mwabana mwanetu, ha? Mwene mbuga maha tate yaye nina wabana inyake wabana mwamona benu bose. Uvira iko na raha sababu upendo inaleta umoja, umoja inaleta mshikamano, mshikamano inaleta kupenda. Muzalendo, muzalendo nani? Fatshi, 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 Fatshi.
Mama, mama, uzikuzu kuzubu kwenu twasakidila kukumwana mama eyo mkalenga kubenesha babenesha abuni. Amen, amen, amen. Hata kidogo sikia, sikia. Juzi mulilia barabara, haiko vile, simulilia barabara. Nilimwambia mashini zilikuya. Juzi mulilia kilalo ya Mulongwe ya kaka Limabenge, nilimwambia ku telefoni na mara moja kilalo kimeisha. Sisi tukisema watoto wa mzalendo hatudanganyi. Fatshi, Fatshi, Fatshi! Twasakidila wabunyi, tunasema kwa mama betu awa mwabana wetu wetu. Tunamaliza, tumwachie mheshimiwa nafasi azungumuze na raia wake. Piga makofi ya kumkaribisha.
ALEXIS GISARO! Alexis! Alexis! Numéro! Numéro! ALEXIS GISARO! ALEXIS GISARO! Amjambo Uvira! Uvira oye! Vijana ya Uvira oye! Wamama ya Uvira oye! Wababa ya Uvira oye! Kabisa, kabisa, kabisa. Ni furaha kubwa kwangu, kubwa kwangu kuona gisi munanipokea leo kwa upendo, kwa urafiki na kubwengi. Mushipigie mikono wa ndugu, minawapigia aksanti sana, aksanti tena, aksanti ya kupita tena. Uvira jambo tena, jambo tena, jambo tena, Uvira jambo tena. Leo tusikilizane, sikilizane, tusikilizane, tusikilizane. Wa ndugu yangu wa Uvira, wa Uvira, neno la kwanza nataka kubambia, niko mtumwa, niko mtumwa. Son Excellence Monsieur le Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi B! Fatshi B! Fatshi B! Ananituma, anasema kama niko kubasalimia. Minakuya namutangulia, lakini alisema kama ye peke atakuya hapa kuzungumuza na ninyi. Mutamuona hapa Uvira, hapa mwingine Uvira mutamuona na mutapata programu. Nawaza kama hii semaine haitaisha, kama inaisha mwanzo ya semaine kuna kuya, ye peke atakula hapa. Fatshi B! Fatshi B! Fatshi B! Sasa wa ndugu yangu, tumefika kwa wakati ifo tuambie benye siasa, we population waambie benye siasa kama wakati ya masemo ya masemi inapita. Leo tunafika kwa wakati ya matendo, haiko vile. Tunafika kwa wakati ya nini? Raia inachoka na Mapromesse munataka mujienee kumacho, njo maana mie sa mtoto yenu nilisemaka hivi wakati nilipewa fasi ya ministre wa infrastructure. Munaya ministre wa infrastructure ni nani? Ni mwenye anajenga mabarabara, anajenga mabilalo na vitu kadhalika. Niliambiaka mkubwa ya nchi, nikamwambia mie siweze kukanyaga budongo ya bandugu zangu kama si abaletea barabara hii ya Uvira. Nilisema hivi, na hiyo kama shida ya kwanza, problemu ya kwanza hapa Uvira ni hii barabara, na nikasema mbele nifike hapa, il faut absolument siku mitakanyaga hapa nikanyage, minaleta barabara nyuma yangu. Mu français banasemaka hivi: là où passe la route, le développement suit. Unanisikia? Kwenye barabara inapita, maendeleo inafata. Ndio maana muliniona hapa, muliona gisi tulilancer makazi ya barabara, na kama munatupatia confiance, kama munatupatia hii mandat yenye tunakuwa kubalomba, ile njoo itatupatia uwezo ya kumaliza hii kazi tulianza. Ni kusema kama tunakuya hapa bandugu, juu tubalombe mutupatie uwezo, mutupatie confiance, kazi yenye tulianzisha tuifikishe ku mwisho. Benye batu wenye banapitaka hapa hii njia ya Ngomo, munajua kama batu ba mingi banateseka sana, banateseka sana kutoka Uvira hapa, kutoka Sange, kutoka Luvungi, kutoka Kamanyola kufika Bukavu. Leo barabara iko mweta moya, inalomba batu bapite muinchi jirani, bapite Rwanda juu ya kufika Bukavu. Na mkubwa ya nchi alisema kama ile mambo inabidi iishe, inabidi iishe. Ni kusema kama uko Mkongo, ifo kamate barabara Mkongo juu natoka mu province yako, kutoka muji ya Uvira kufika muji ya Bukavu upitie tu Mkongo. Ndio maana President de la République alinituma akaniambia urudie kwenu, uende uanzishe ile barabara na uimalize. Nikasema mkubwa rais ya nchi, ile kazi tutaianza na tena tutaimaliza. Haiko normal kuona mtu unatoka musalon yako jua kwenda mushambre yako unapita munyumba ya mwingine. Eske ile iko na sens? Haina sens. Oui, bien sûr. Bien sûr, mettez-vous assis. Amen. Donc tulisema ile kazi tutaimaliza. Na wasa benye banakamata nchi bako wanaona matracteur maengins mbalimbali yenye kunafanya ile kazi. Donc tunaanza hii kazi ya barabara hapa Uvira, tunaanza ile kazi ya barabara ya Ngomo na zile makazi yote tutaimaliza. Ba bénéficiaire mweye population njo muko ba bénéficiaire ya kwanza.
Itabapermettre ma déplacement yenu muifanye kurahisi, itashusha mabei ya chakula parce que munajua kama barabara iko mubaya inatumaka transport nayo ikuwe bei. Mie saa mtoto yenu minajiita bananiitaka, munaya jina yangu, munaya jina wananipatia Magufuli, munaya ile jina Magufuli. Sisikia mzuri, mseme tena, tutajenga muji ya Uvira pamoja, na tulishaianza wa ndugu yangu. Nilikuwa Kinshasa ima siku inapita, nilikuwa Kinshasa, nilipata simu ya bwana Maire iko hapa. Alors akaniambia kama hii kilalo yetu ya Kalimabenge imetingisika, inapata shida. Alors akasema, Monsieur le ministre, kama aufanye mbio Uvira itakatika ngambo mbili, batakuwa na namna ya kuvuka tena ya kwenda ngambo ya poa ya Kalundu na kurudia hapa ngambo ingine ya Kavimvira. Nikatuma batu ya Office des Routes. Kesho yake, kesho kusikia ile habari, nikabatuma hapa na nawaza kama mwe bote muko témoin. Eske mkusionea mwe peke? Eske muko mnaona kazi yenye kunafanyika? Nawaza kama musiku mbili tu ile kazi itaisha. Isha isha. Isha isha. Isha isha. Isha isha. Munapita. Tutaenda pamoja tuende tuangalie. Donc bandugu yangu, minataka kubambia hivi. Mina balomba bandugu yangu, mutuchague, mutupatie mavoix zenu. Numéro ngapi? Numéro ngapi? Ile ni députation nationale. Sasa jinsi tufanye kazi mzuri, inabidi tukue na président moya. Président mwenye alisimama akasema, mimi sipenda tena kwa kusikia mambo ya bajirani kutushambulia, kutuingilia muichi yetu ya Kongo. Si vile? Jina yake nani? Jina yake nani? Fatshi Béton. Candidat numéro combien? 20. Candidat numéro combien? Numéro 20. Tutamchagua? Tutamchagua? Tutamchagua numéro combien? Bien. Nawaza kama tumesikilizana. Le 20 décembre, le 20 décembre njo rendez-vous yetu. Le 20 décembre njo rendez-vous yetu. Na le 20 décembre tutachagua numéro 20. Tutachagua numéro. Okay. Sasa bandugu, nilisema kama shida ya kwanza ni ya barabara na tunaimaliza. Tunamaliza ya kilalo, tuko tunamaliza ya barabara. Umiezi yenye kuna kuya, mutaona gisi bataendelea na hii kazi. Shida ya pili hapa Uvira ni shida ya inondation. Si vile baba? Si vile mama? Inondation. Alors, tunasema hivi ndugu, tunasema kama Shida tutaimaliza, tutaimaliza juu tunataka kuleta maengin, wanaita namna gani? Engin Mswahili. Mashini tu. Bon, nilikuwa nawaza kama kuko jina ingine. Mashini tu. Tutaleta mashini juu kufanya kitu yenye banaita curage. Curage ni kuingia.
Sie wote makofi.
Eske munayua curage ni nini? Ni kutosha budongo ndani ya mai juu mai ipite na rahisi yote, n'est-ce pas? Comme ça iende kuzitupa ima ma rivière iende kuzitupa kulaki. Tutaleta mamashini hapa, mutaziona mandugu, haiko mapromesse tu, paske mulishaona kama mapromesse yenye tulipana, si vile mapromesse yenye tulipana hatukuiweza, si tukulifanya. Ha? Amuone kama kuko maje hapa. Donc na ile mainondation tutaimaliza.
Asante sana baba.
Alors minataka sasa munihakikishie kama le 20 décembre mulikamata mkichwa yenu manumero zenye mutatia wapi? Mutatia wapi? Alors, ku députation nationale mutatia numéro combien?
222.
Mutatia numéro combien?
222.
Kwa jina ya nani?
Alexis Gisaro Magufuli.
Ku présidentielle mutatia jina ya nani?
Fatshi Béton.
Mutatia jina ya nani?
Fatshi Béton.
Fatshi Be!
Béton.
Fatshi Be! Fatshi Be!
Béton, béton, béton.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Murudie tena, hakuna
Mwingine.
hakuna
Mwingine.
kabisa. Aksanti sana, aksanti, aksanti tena gisi munanipokea leo, musimalizie pale. Après kunipokea, l'important ni kwenda le 20 décembre kuma urne, mukwe na mtetezi yenu Kinshasa, tutaenda kubatetea wa ndugu yangu. Wi, tutabatetea na mashida za Uvira. Siseme kama tutaimaliza zote, lakini yenye inaangalia mambo ya maendeleo na kuambia kama hatutalala busiku na mchana, tutatuwatumikia parce que kukuwa député d'abord ni kukuwa serviteur, ni kukuwa mtumishi yenu. Donc tunakuwa hapa kubalomba confiance yenu, mnatupatia confiance yetu, niko na confiance yenu. Ndio. Aksanti sana, aksanti kisi mnatupokea. Naona kama busiku naanza kuingia sasa, mimi napata hitaji hapa, wanasema kama tunataka kujenga hotel de ville ya Uvira. Munaitika tujenge hotel de ville ya Uvira? Okay. Bwana maire kuya hapa kwanza. Munajua maire yenu? Si mnamjua? Mnamfahamia mzuri? Okay. Bwana maire, mbele ya population ya Uvira, mbele ya population ya Uvira, nakwambia kama ile kazi siku taianza, tutaimaliza pamoja.
Peke minataka nibaprésente bibi yangu.
Asante sana baba, asante kwa kutuonesha mama.
Jina yake Clarisse Kanku Gisaro Mwambuyi juu eh? Wewe banamwita Mwambuyi juko iko mama mapasa.
Nyabade, mama Nyabade. Mama Nyabade.
Kiswahili yake ni kidogo, lakini acha abasalimie quand même.
Jambo jambo,
Jambo mama.
habari yenu?
Nzuri.
Anaishia pale. Asante sana. Sasa
Raia oye!
Msijue ya kwamba hivi ya kusema Kiswahili kingi ya kwamba ni mtu wa ngambo, eh? Hapana, ni mtoto wa ndani. Mwambui maana yake ni mtoto wa kwetu Kubaluba. Mnasikia mzuri? Juu msifanye makritike yenu aseme ni mtu wa ngambo, hayui Kiswahili. Ni mtoto wa ndani wa kwetu Mkongo, wa baba na mama. Asante sana.
Ni mkongomani de père et de mère, gisi tunasema.